Mtazamaji wa Mandai Online TV, ujambo, karibu kwenye kitabu cha siri ili mimi nikufichulie yaliyo sirini ambayo mwandishi wetu leo ameenda kuyaangazia. Na leo mwandishi amejikita kwenye soka la Tanzania, hasa katika mchezo ambao huwakutanisha manguli wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao umepewa jina na umekuwa maarufu kwa jina la Kariakoo Derby. Sasa mimi leo nataka kuzungumza kile ambacho mwandishi amekiangazia. Mwandishi wetu anaitwa Elvin Stambul, wafahamu mastaa ambao ni Simba na Yanga damu. Mchezo huu wa Kariakoo Derby umekuwa ni mchezo wenye kuibua hisia kubwa kwa Watanzania wengi. Wanasema kwa tafiti zisizo rasmi kwamba huenda kila Mtanzania ana vinasaba vya mapenzi ya moja kati ya vilabu hivi viwili, na hili limepelekea mchezo huu kuwa na hisia kubwa kwa Watanzania wengi. Umekuwa ni mchezo ambao unafuatiliwa endapo wanakutana vilabu hivi viwili, unafuatiliwa kwa ukubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wachambuzi wengi wa soka wameipa hadhi dabi hii kuwa ni miongoni mwa dabi kubwa tatu barani Afrika, lakini ikiwa ni miongoni mwa dabi kubwa katika ukanda huu wa CECAFA. Nazungumzia magwiji watani wa jadi Simba na Yanga, yani Kariakoo Derby. Wanapokutana vigogo hawa, nchi husimama, nchi huzizima, nchi hutetemeka. Wanapokutana vigogo hawa, shughuli nyingi husitishwa, watu macho na masikio yanaelekea kwenye kiwanja ambacho watakutana vilabu hivi. Sasa mimi nisiizungumzie sana dabi hii, lakini nisimamie pale ambapo mwandishi ameangazia. Nianze na kapo ambayo kwa sasa ni kapo ya moto kabisa, kapo ya kwake Harmonize na Kajala. Harmonize aka Konde Boy alimvalisha pete mchumba wake Juni 2022. Wote hawa ni mashabiki wa Yanga. Konde Boy aliwahi kutoa ngoma kwa ajili ya timu hiyo, lakini kikubwa zaidi Konde Boy alisitisha kutoa orodha ya nyimbo zake ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya tatu baada ya timu yake hiyo Yanga, timu ya wananchi, kutupwa nje kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuchapwa na Al Hilal ya kule Sudan bao 1-0. Hao ni mastaa ambao wanaipenda sana Yanga. Hawa ni wananchi damu. Lakini pia ipo kapo ya Billnass na Nandy. Wanandoa hawa ambao walifunga ndoa yao Julai 2022 na kujaliwa mtoto wao wa kwanza hapo Agosti 2022, na siku ya harusi yao Rais wa Yanga Injinia Hersi Said aliwakabidhi kadi ya wanachama. Hivyo wote ni mashabiki wa Yanga, wametoa nyimbo kwa ajili ya timu hiyo na wana historia ya kutumbuiza kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kwa miaka tofauti na kufanya vizuri. Kapo hiyo ya pili inaingia kwenye orodha ya mastaa ambao wana mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga. Lakini pia wapo Diamond na Zuchu, wote hawa ni Simba, yani wekundu wa Msimbazi. Mwaka huu Zuchu alitumbuiza kwenye tamasha la Simba Day na kufanya vizuri kwa kushuka uwanjani kwa kutumia kamba, ikiwa ni mara ya pili, na ametumbuiza pia Simba Super Cup, huku Diamond naye akitumbuiza Simba Day ya 2020 ambapo alishuka uwanjani kwa kutumia helikopta. Lakini star mwingine ni Wema Sepetu. Mapenzi yao kwa sasa ndiyo Teka mazungumzo kwenye mitandao. Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 ni shabiki wa kutupwa, shabiki wa kugalagazwa wa Young Africa. Mpenzi wake ni Whozu Chibaba, yeye ni mwekundu na nyeupe tu, yani Whozu yeye ni Simba. Kapo hii imemiksi kidogo, yani penzi la Wema Sepetu la Whozu, wote hawa wanaiunga hii Kariakoo Derby, Wema akiwa ni Yanga, lakini Whozu yeye ni Simba. Lakini yupo Jacqueline Wolper na Richi Mitindo. Jacqueline Wolper msanii wa filamu ni shabiki wa Yanga, lakini mchumba wake Richi Mitindo ambaye ni mbunifu wa mavazi anashabikia Simba. Mwingine ni Ray Kigosi. Ray hafichi mapenzi yake kwa Yanga. Ray Kigosi ni msanii wa filamu, ni shabiki wa kutupwa, shabiki lialia wa Yanga, hushabikia sana dabi huku akiombea Simba kufungwa. Hata hivyo, mzazi mwenzake Chuchu Hansi ambaye amejaliwa kupata naye mtoto mmoja Jedan, suala la kujua yupo upande upi ni ngumu kujua, kalifanya kuwa siri mbele ya mashabiki wake. Staa mwingine ni Nahreel Wanavikenzo, ana mapenzi makubwa ya soka na amewekeza sana upande huo kwa kuanzisha Navy Kenzo Academy. Pia wameandaa mashindano ya soka kama Navy Kenzo Cup 2018 na Navy Kenzo Cup ya mwaka 2021 ya chini ya umri wa miaka 15. Nahreel ambaye ni producer ni shabiki wa Yanga. Star mwingine ni Aunty Ezekiel, kapo yake na Kusa. Aunty Ezekiel msanii maarufu wa filamu Bongo ni shabiki wa Simba na baba yake mzee Ezekiel Grayson Jujuma aliwahi kuichezea timu hiyo miaka ya 1980 akitokea Yanga, lakini mpenzi wake na mzazi mwenzie Kusa hajulikani kama ni Yanga au Simba. Star mwingine ni TundaMan, yeye ni Simba wa kutupa, Simba wa kugalagaza, Simba damu. Ni mnyama TundaMan. Amekuwa akishabikia timu hii na mapenzi yake yako wazi kabisa. TundaMan amekuwa mara kadhaa akitoa nyimbo mbalimbali zenye kuishabikia timu hiyo, na wimbo wake aliyoutoa kwa sasa unaitwa Simba wala Hatulingi. Leo nimekusogezea mastaa hawa nawe uweze kuwatambua. Kitabu cha siri leo sina la zaidi, nafunga kurasa zetu. Makala hii imeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvin Stambul na imetiwa sauti na mimi Mr. Kibaoni, bendera ya Kibaoni angani.